Mpendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha wote katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu katika siku hii ya tarehe 14 Oktoba 2022. Tunaalikwa pia kusali tukimwombea Baba wa Taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki tarehe kama ya leo miaka 23 iliyopita. Katika sala ya Rozari Takatifu leo ni siku ya kusali mafumbo ya uchungu. Karibuni tusikilize Injili Takatifu. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 7. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yeyote mliosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Nami nawaambia ninyi, rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakaye mwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia, mwogopeni huyo. Je, mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2? Wala hasahauliwi hata mmojawapo mbele ya Mungu? Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Neno la Bwana. Katika Injili ya leo, Yesu anawatahadharisha wanafunzi wake dhidi ya hatari ya kiroho. Na hatari ya kiroho inayotajwa hapa ni unafiki. Katika dini, unafiki ni kutenda matendo ya dini kwa nje, huku moyoni mtu akiwa hana imani nayo na kwa hiyo hanufaiki nayo kiroho. Yesu alitambua kuwa kunaweza kuwa na tatizo katika kuweka pamoja mambo hayo mawili, yaani matendo ya nje ya kiibada na hali halisi ya kiroho. Kushindwa kuweka mambo hayo pamoja hupelekea ukosefu wa imani na kuwa na maisha yaliyogawanyika. Kama walivyokuwa wanafunzi wa Yesu kipindi hiko, sisi nasi roho zetu zipo hatarini, au labda tayari zimeshaingia katika hatari hiyo, kwani ni rahisi kuweka sura nzuri nje, kutenda matendo ya kiibada bila kuwa na imani nayo, na kwa namna hiyo tutakuwa tunawapumbaza wengine, na zaidi sana tutakuwa tunajipumbaza wenyewe. Leo Yesu anatualika kujichunguza maisha yetu, kujali roho zetu na kuwa na msimamo thabiti. Ni vizuri kwamba maisha yetu ya nje yawe kama kioo kinachoonyesha uzuri wa roho zetu. Kweli ni kwamba kama matendo yetu mazuri ya nje yataambatana na uzuri wa roho zetu, tutaishi maisha yenye muunganiko yanayoenda kwenye uelekeo mmoja. Tutakuwa na amani ya ndani hata kama nje kuna fujo na hatari nyingi. Tumwombe Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Kalisti wa kwanza, Papa na Shahidi tunayemkumbuka leo. Jaliwe msimamo wa kiimani kama aliokuwa nao yeye dhidi ya fujo na hatari nyingi za ulimwengu huu. Wazo lingine kuu katika Injili ya leo ni kuhusu kutokuwa na hofu. Hofu inaweza kuwa na nguvu sana. Inaweza kupelekea kutishika, kuhamaki na hata kushuka kiimani. Hata hivyo, hofu ya Mungu ni dawa dhidi ya hofu zingine, kama tusomavyo kwenye Zaburi, na alimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Zaburi sura ya 34 aya ya 4. Hofu ya Mungu ni heshima ya pekee kwa yeye aliyetuumba kwa upendo na anayetutunza kwa huruma na wema. Tutambue kuwa hasara kubwa zaidi mtu anaweza kupata sio hasara ya kimwili, bali ni hasara ya kupoteza roho yake katika moto wa milele. Hofu ya Mungu iliyokomaa hupelekea ukuaji wa kiroho, hekima na maamuzi mazuri.
Tena hofu ya Mungu inamfanya mtu asijisifie dhambi, inamuondolea woga hasa akiwa mbele ya Shetani. Yesu anatuhakikishia kwamba kama Mungu anawajali mpaka shomoro, basi sisi watoto wake anatujali zaidi, sababu sisi ni wa maana zaidi kuliko shomoro wengi. Mungu anatujua na anatupenda. Huu ni uhakikisho ambao kila anayetamani uzima wa milele angetamani kusikia, na hapa Yesu mwenyewe ametupatia. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padre Paul Mamboleo wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, inayodumu katika parokia ya Mtakatifu Kizito Kilongawima.